Ndugu yangu katika imani, tupo katika ulimwengu huu tunapita, iwe si isiwe sababu yangu na yako kuwa katika majuto yaliyokuwa makubwa mbele yetu. Tuishi kwa kumridhisha Allah. Maisha haya hayana thamani, hayana kitu, ni ikhtibari tu kwa hali uliyokuwa nayo wewe. Lakini siku ya Kiyama hutoona aina yoyote ya neema ulioishi katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu mataa alhayata dunia, ni starehe fupi ya maisha ya ulimwengu. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik wote mnamjua, Abu Hamza, sahaba wa mwisho kufia Basra, Iraq wakati huo. Huyu ameishi katika nyumba ya Mtume miaka 10 akimtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anas ananukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, anna Rasul alayhi salatu wassalam yaqul yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyama fayusbaghu fi an-nari sabghatan thumma yuqalu ya ibn adam hal ra'aita shiddatan qat hal marra bika na'imun qat fayaqul la wallahi ya rabbi. Hii dunia hutoiona thamani yake siku ya Kiyama, baada ya kuhukumiwa viumbe na Allah, kisha ataletwa mtu ambaye alikula bata zote katika maisha ya ulimwengu, kala kila aina ya neema, na Allah alimwezesha katika ulimwengu huu. Analetwa kabla hajaingizwa kwenye moto wa Jahannam, iyadhan billah, huletwa kisha akachovwa na kutolewa, kisha anaonyeshwa thamani ya maisha ya ulimwengu kwa kuchovwa na kutolewa. Anaambiwa, ewe mwanadamu, katika maisha tuliokupa umri duniani, je, wewe ulishawahi kupata shida wewe? Je, kuna neema yoyote ilishakutembelea? Anasema la wallahi ya Rabbi, hakuna kheri yoyote ilionikuta katika maisha ya ulimwengu. Kasahau yale yote alokuwa nayo katika mgongo huu wa ardhi, kasahau yote kwa kuchovwa mara moja na kutolewa katika moto wa Jahannam. Mwanadamu, ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo hali ya maisha ya ulimwengu, yastughurishe. Lau alimta wallah suratun allati sayansaka an-nasu biha ba'da mautik, wewe ungelifahamu vizuri haraka ya watu jinsi watakavyokusahau wewe baada ya kifo chako katika maisha ya ulimwengu haya. Lau ungelijua wewe jinsi ambavyo watu watakusahau kwa haraka kwa hali uliyokuwa nayo. Falan taisha hayatan liirdha an-nas siwa Allah, usingeishi katika ulimwengu huu kwenda mbio, kuwa na haraka ya kuwaridhisha watu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imetuchota, tunaipenda, tunaithamini dunia yetu, dunia yetu, dunia. Ndugu zangu katika imani, iko ndani ya mioyo yetu. Dini yetu, dini yetu iko kwenye mikono yetu. Pale Muislamu anavyoona dunia inatetereka, basi anaitupa dini yake, abaki ameikumbatia dunia yake. Ndio maisha tuliyokuwa nayo.